Kuna kitu moja ilikuwa wazi, nilikuwa nahitaji usaidizi kwa sababu nilikuwa nimeisha, nilikuwa sina mwelekeo na ningekaa tu ningeisha.
Alifika kiwango cha kutaka kutoa uhai wake, japo kabla ya kufanya hivyo, safari ya mabadiliko ilianza.
Bado nilikuwa nakataa kwa sababu aliniambia ananipeleka mahali nitafikiria tu kuhusu maisha yangu. So sikujua ni wapi. So venye tulifika Teen Challenge ndio nikajua, kumbe ni rehab. Sasa mi nikakuwa nakataa kataa.
Baada ya maisha yake kurejea, Felix anasimamia kituo hiki akiendelea kuwasaidia waliokuwa waraibu kama yeye.
Nimetumia pombe kwa miaka 15 na pombe imesimamisha miradi yangu mingi sana, sana sana masomo. Nilikuwa nasoma mpaka nimefika third year university, lakini nikajipata nafanya kazi zenye si za university, na ni kwa sababu ya pombe. Nilikuwa nataka tu kutimiza hadi kujishibisha pombe. Sasa nilikuwa natafuta pesa ili nikunywe pombe.
Nilikuwa mraibu wa heroin, lakini kwa uwezo wa Mungu sasa nimeacha. Na nilianza kuvuta heroin nilipomaliza darasa la 8, hiyo ilikuwa ni 2010. So ni rafiki ndo aliniingiza kwa heroin. Pia pressure ni ile umemaliza shule darasa la 8, unataka kufit kwa group fulani, so marafiki ndo aliniingiza kwa heroin. Na since then 2010 nikavuta heroin, nikavuta heroin mpaka nilipo drop shule form 3, juu heroin ilifanya nika drop shule. But naweza sema haikuwa experience mzuri sana kwa sababu iliniharibia mambo mingi sana. Hiyo miaka nime waste, yani kwa ufupi inakuharibia mipango yote yako ya life.
Nilikuwa kidato cha pili na nilianza tu kimchezo mchezo, unajua sikuanza mara moja, lakini nilianza kunywa kidogo kidogo na marafiki, nadhani pia pressure, na pia nilikuwa na some issues kwa maisha yangu, na nilipoanza kunywa nikafukuzwa shule. Nilifukuzwa shule nikiwa form 2 first term, nikaenda shule ingine nikawa pia ninakunywa, nikafukuzwa nikiwa my second term.
Nilikuwa nimeisha kabisa. Kabisa. Lakini sasa kukua hapo mwili yangu ikaanza kurudi tu pole pole, pole pole.
Nikawa nakunywa, nikawa na shida kazi, na baadaye kidogo nikaoa, nikapata mke wa kwanza, lakini hatukukaa naye sana. Within 1.5 year akaniwacha sababu ya ulevi, lakini tulikuwa tushapata mtoto naye mvulana ambaye mpaka saizi Mungu amenisaidia that niko na connection na huyo kijana, lakini mke alienda abroad. So kuachana, nikawa bado nafanya kazi kadhaa kadhaa, bado kuuza magari, I mean kampuni tofauti tofauti. Nilikuwa natoka kwa hii kampuni naenda ingine, ninafukuzwa sababu ya pombe, lakini nilikuwa mzuri kikazi. Baadaye nikawacha kazi kabisa na nikarudi Naivasha nyumbani, lakini niliporudi nikapata kazi kama manager kwa an institution inaitwa Light of Hope Kenya, na nikafanya kazi huko kama for 3.5 years. Hapo ndio nilipata mke wangu wa pili ambaye tumejaliwa na yeye na watoto wanne mpaka saizi. Lakini kabla nikuje Teen Challenge tulikuwa tumeachana na yeye, na sababu ya pombe, hata kama Mungu alikuwa amenibariki na hizo makazi, nilifika pahali nilikuwa nataka kujitoa uhai.
Kwa nini?
Frustrations za maisha, naona hakuna kitu yote ambayo inaenda vizuri maishani mwangu, so nimejaribu kujitoa uhai mara mbili, na ya pili ilikuwa so profound sababu niliwasha gas kwa nyumba, lakini katafuta kiberiti. Kumbuka mi ni mlevi na chana miraa na mi ni mvutaji wa sigara, lakini nilitafuta kiberiti nikakosa kabisa kwa nyumba. But surprisingly the following day nilipoamuka, sababu nilala tu kwa kiti, nilipoamuka nikakuta viberiti ziko chini ya kitanda.
Mungu tu ndio ako na uwezo, kwa sababu Mungu ndio alituumba na ndio anajua mpango ya maisha ya kila mtu. Na tusipomwangalia maisha yetu itakuwa inapotea. Tutaanza kutafuta identity yetu kwa zile vitu hazifai. Nikiingia kwa pombe, labda nilikuwa nafikiria hapa ndio kuna maisha poa.
Sasa baadaye ikakuwa ndio maisha mabaya. Unaweza anza kuingia kwa maisha zingine mbaya za hii ulimwengu, lakini hazitakupea amani. So nilikuja kugundua si wanawake, si pombe, si nini, si hata mali, ni hiyo tu kukuwa na Mungu inakupatianga amani.
Mandhari yaliyotulia huku kuta zikisheheni maandiko kutoka katika Biblia takatifu na yenye ujumbe mahususi ndiyo wanayofurahia ndugu hawa. Kulingana na ndugu hawa ambao sasa ni watu walio na matumaini maishani, mtu unapokuja katika kituo cha kurekebisha tabia, mwanzoni mambo si rahisi, kwani ni sawa na kukwea mlima ulio na miiba mbigili.
Hii miezi 3 ilikuwa ni shida sana. Sikuwa nalala, nilikuwa na nyongwa nyongwa usiku, nilikuwa napiga piga manduru. Yaani ulikuwa nafanya tu vituko. Shetani bado alikuwa ameniandama, ndio alikuwa anashindwa kwa nini nilitoka kwa huyo ulimwengu. So hizi miezi 3 zilikuwa ni shida sana. Hiyo kusweat usiku nini, vitu kama hizo nilisumbuka sana. But grace ya Mungu ilikuwa na mimi, nilisonga tu.
Nakumbuka nililia sana, kumbuka mke wa pili ameniacha na watoto, ameenda bila kitu, ameenda tu vile yuko na nguo zenye amevaa zote wamewacha. Na nikapigia dadangu mdogo simu nikamwambia nataka kuongea. In between familia yangu wamekuwa wakinisupport sababu like kabla nikuje Teen Challenge 3 years prior to that walikuwa wameni request kama naweza enda rehab na nichague rehab yoyote ambao naweza taka kwenda. Lakini hiyo siku baadaye kukuja nikamwambia sasa nimekubali, nikamwambia nataka kwenda Asumbi, Homa Bay, at least pahali mbali sana na Naivasha ama nyumbani. Lakini kukaa tukaongea tukaongea, ndio akaniambia ndugu yangu ambaye ananilipia hapa, ndugu ambaye amekuwa akitujali sana na ambaye alinipia pia school fees high school na college, akaniambia kuhusu Teen Challenge.
Kila mmoja hapa anakiri kwamba nguvu za Mungu ndizo zilizomfanya kuwa mtu tofauti na mwenye matumaini tena ya kuendelea na maisha. Mafunzo ya neno la Mungu na maombi ndio mtindo wa maisha katika kituo hiki, kwani wamkapo ni maombi, mchana maombi, na hata jioni kabla ya kulala lazima kufanya ibada.
Lakini baada ya kuja polepole system kuniingia polepole, nikapea maisha yangu Yesu, nimeokoka na mpenda kama mwokozi wa maisha. Akaanza kurejesha zile uhusiano ambazo nilikuwa nazo na mzazi na ndugu zangu wote na pia na mke wangu na watoto wangu. Nikaamua nitamaliza, na sasa hapa napoongea nimekuwa na miezi 11 na wiki 2. Mwezi ingine moja na wiki 2 ninatoka Teen Challenge, nijiunge na jamii yangu, mke wangu na watoto. Saa tulee watoto wetu kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu na sio vile ambavyo nilikuwa niko hapo awali.
Na naweza sema mzazi hafai kuenda na venye mtoto wake anataka. Juu mimi nilisema nataka kuenda day na mamangu akakubaliana, na hiyo ndio ikaharibu maisha yangu zaidi. So naweza sema wazazi wawe waangalifu sana kwa watoto wao na wawe wakiwaekea mipaka fulani, ndio inaweza wasaidia sana.
Nafanyanga mziki, huwa na spread gospel, nikiambia watu pia wasiingie kwa hizo drugs.
Unapokuwa mtumwa ni wazi ya kwamba huwezi kufanya uyatakayo wewe, lakini yale atakayo mtawala wako. Vivyo hivyo unapokuwa mraibu wa pombe, unafanya jinsi pombe inavyokupeleka, kwani mtenda dhambi ni mtumwa wa ile dhambi anayefanya. Haijalishi wewe ni nani ama unafanya nini, unapokunywa pombe na kuwa mraibu, unakuwa mtu bure na usiyetegemewa katika jamii. Ni dhahiri madhara ya pombe ni dhahiri, lakini tumaini lipo.